Na utulivu, lakini pia uwezo wa kuweza kutumia nafasi katika maeneo muhimu. Na hii ni mechi ya dabi ambayo inakuwa haina nafasi nyingi. Kwa hiyo when you get a chance, you're supposed to use it.
Ulidhani mpira utakuwa mwepesi kwa staili hii ya leo goli mbili?
Hapana, siku zote mechi ya dabi inakuwa ni mechi ngumu sana siku zote, na huwa inakuwa ina surprise, sababu kabla ya mchezo watu wengi walifikiria Yanga pengine angeingia na kupata matokeo, lakini Simba amekuja kama surprise, wameingia na kupata matokeo.
Yanga leo kuanzia kipindi cha kwanza walipoteza mpira mingi sana eneo la katikati. Unadhani shida kubwa ilikuwa ni nini?
Nafikiri walikuwa wanakosa mahusiano, maelewano baina ya Bangala na Aucho na Sure Boy. Muda mwingi walikuwa hawapo kwenye mchezo na Bangala alikuwa anaacha space kubwa ambayo Simba waliweza kuitumia na wakaweza kunufaika nayo na ikafanikiwa kutengeneza nafasi mbili ambazo wameweza kuzitumia. Kipindi cha pili Yanga waliingia wakaona ile kosa, wakafanya mabadiliko na wakaja wakawa wana uwezo mzuri katikati, lakini tayari ikawa too late, Simba tayari kama magoli mawili, wakarudi nyuma na kuweza kuwazuia ili wasipate nafasi nyingi hatari.
Mwalimu Robertinho wakati anakuja Tanzania alionekana kuwa na imani na Kibu Dennis na leo amekuwa at least star of the match. Unadhani nini hasa siri ya hiki ambacho amekionyesha Kibu Dennis siku ya leo?
Nafikiri Kibu Dennis ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, kwa sababu kwanza uwezo wake wa kuweza kukaa na mpira, lakini pia uwezo wa kuweza kucheza mpira timu ikiwa haina mpira. Kwa hiyo anakuwa anaisaidia timu inapokuwa na mpira na timu ikiwa haina mpira. Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa wachezaji ambao sio wakati wote anaweza kupatia magoli, lakini anakuwa na mchango mkubwa kwenye kuzuia na kwenye kushambulia, kwa maana kwenda kuongeza idadi ya namba kwenye safu ya washambuliaji.
Kwa haya matokeo unadhani hii inaweza kuathiri Yanga kuelekea mbio za ubingwa na pia kwenye mashindano yao ya FA?
Inawezekana kwa sababu kimsingi mpaka sasa hizi kutoka point 8 mpaka point 5 na bado mechi 4 kwenye kila timu. Kwa hiyo kama watakosa utulivu, manake Simba anaweza akatumia nafasi kuweza kuja na kuchukua pointi nyingi na yeye akaenda kupoteza. Kimsingi ni wao wenyewe kuweza kuamua hii mechi ishapita, warudi kwenye mchezo na kwenda kuwania katika mechi zilizobakia kwa upande wa ligi kuu Tanzania Bara.
Unadhani kwa kumaliza sasa, Nasreddine Nabi ana nini cha kufanya kuelekea mechi ambazo zinakuja na kwenye mashindano ya FA na kombe la shirikisho?
Kikubwa nafikiri ni utulivu, kuambia wachezaji wake hii mechi ishaisha na waweze kujipanga kwa maana mechi ya FA, lakini pia wana mechi za ligi na mechi za kimataifa, kuzingatia kwamba wana mechi ngumu dhidi ya Rivers nchini Nigeria za robo finali.
Ni mara ya pili Robertinho anamharibu mwalimu Nasreddine Nabi. Mara ya kwanza akiwa na Vipers hapa hapa uwanja wa Mkapa, goli mbili nadhani aliscore.
Ya. Ndio.
Sasa hivi akiwa na Simba, unadhani kiufundi kuna siri gani kwenye baina ya hawa makocha wawili?
Nafikiri mwalimu Robertinho amekuwa na uwezo mzuri sana wa kuweza kutumia mipira mirefu na kuweza kushtukiza. Mpaka mechi ya leo hii aliwaachia Yanga wacheze mpira katika maeneo ambayo yalikuwa hayana madhara. Maeneo yote ambayo yalikuwa na madhara, Simba walikuwa wanakuja kwa compact na kuweza kuwa aggressive. Kwa hiyo nafikiri amefanikiwa kuweza kutumia mpira counter attack, hasa Yanga wanapokuwa hawana mpira wanakuwa kwa nje ya shape na kuweza kuruhusu mazingira ya one against one katika kiwanja.
Bwana mdogo Ali Salum amepata nafasi ya kuanza leo kwenye kikosi cha Simba. Umekiona vipi kiwango chake?
Siku zote ili uweze kuwa mkubwa lazima uwe na uwezo wa kuaminiwa. Ilikuwa ni mechi kubwa ambayo pengine watu wengi wasingeweza kutaraji, lakini ameingia, ameweza kuikabili pressure na kuanzia hapa, maana yake atakuwa na confidence kubwa ambayo itamsaidia katika mechi zijazo. Kwa binafsi niweze kumpongeza sababu ilikuwa mechi rahisi, ni mechi kubwa ya kuweka kwanza, ameweza kuingia na kuweza kutulia na kuweza kuondoa hatari zote katika lango lake.
Tuseme inawezekana sasa akawa ni backup ya Aishi Salum Manula.
Obviously inawezekana kwa sababu kile ambacho amekionyesha sio leo, hata kwa mechi ya EF amekuwa na uwezo mzuri. Kwa binafsi nafikiri amekuwa na safari nzuri kwenda kwenye kule ambako wengine walikuwa pia walikuwa wameanza kuanza.
Mimi nikushukuru sana.
Na asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.